Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana katika kipindi ambacho ni kipindi cha matukio ambacho tunakuletea habari mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kukualika kwenye ibada ya kesho Jumamosi, ibada kubwa kabisa kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu, ni ibada ya kuweka sahihi katika yale mambo yote ambayo unatamani Mungu akakutendee. Njoo na familia yako, njoo na kalamu kama ambavyo mtumishi wa Mungu ameagiza, na utakwenda kubarikiwa kama ambavyo umeona wengi walivyofunguliwa na wengi walivyotendewa. Karibu sana, niko na mtangazaji mwenzangu hapa studio, labda tuzungumzie kuelekea ibada ya kesho. Enoki.
Watu wamefunguliwa kwa namna ambavyo Mungu amemtumia mtumishi wake Nabii Rabiel Akio.
Ndio.
Anazungumza na Watanzania na wanaonifuatilia kupitia Ukombozi TV.
Ndio.
Mtumishi ametangaza ibada kubwa kabisa ya Jumamosi, ibada ya kuweka sahihi. Mimi natamani ukiwa ndugu jamaa na marafiki, ukamate jamaa yako, kamate rafiki yako, kamate mtoto, kamate familia yako, muweze kufika madhabahuni, mje mkasaini. Pia vile vile mtumishi ameagiza kuja na karatasi na kalamu kwa ajili ya kuja kuweka sahihi. Sahihi sio lazima iwe sahihi ya namna gani, lakini lazima utilie sahihi mafanikio yako. Lazima utilie sahihi kila kitu ambacho unatamani Mungu akifanye. Kila kitu unapokitilia sahihi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kinadhibitika. Kwa hiyo ni muombe mtazamaji anayenitazama kwamba ibada ya Jumamosi kesho sio ibada ya kukosa. Ni ibada inatakiwa uwai mapema, na ibada inaanza kuanzia majira yale ya saa 4 mpaka saa 12 jioni, ibada itakuwa tumemalizia kabisa. Kwa hiyo nimuombe tu mtazamaji anayenitazama kwamba siku ya kesho Jumamosi ni siku ambayo Mungu atamtumia mtumishi wake kama ilivyo ada. Yani siku ya kesho Mungu ataonekana kwa viwango vya hali ya juu kwa ajili ya kusema na maisha ya watu wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio.
Ndiyo.
Niwakaribishe wote wa Tanzania wanaonitazama kupitia Ukombozi TV, wanaonitazama pia kupitia channel yetu kupitia Facebook na wanaotutazama pia kupitia grupu letu la huduma ya ukombozi. Mungu wa mbinguni awabariki, niwakaribishe pia siku ya kesho.
Hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, sisi tunasema kwamba siku ya kesho Jumamosi usikose kuja na kalamu na familia yako kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo. Kumbuka pia tunaelekea katika kongamano kubwa kabisa la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Atakuwepo Boni Mwaitege, atakuwepo Sifaeli Mwabuka kama ambavyo tumezidi kuzungumza nao, na Mungu wa mbinguni azidi kukubariki. Tukutane kesho mapema sana pale ukumbini Maji ya Chai Sabato. Naitwa Imani Michael, nyuma kamera yuko MC Tony, mwenzangu ni Enoki Akio.
Asante sana.
Majina unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Isaya.
Ndiyo Isaya, tumeona Mungu pia mtumishi wa Mungu amekuonekania kupitia jicho la kinabii. Umejisikiaje kwanza baada ya hapo?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, sijawahi kujisikia vizuri kama leo. Kweli nimetoka Siha.
Ndio.
Naelekea mjini Arusha. Na napeleka salamu kweli.
Ndio.
Nimekuja kwa mtumishi ambaye sijawahi kuona.
Haujawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Na unatarajia Mungu atakwenda kufanyia mambo
Na matarajia Mungu yote ambayo leo nimenenewa leo lazima ifanye kazi.
Na yeye.
Na mwanao lazima arudi nyumbani kweli.
Lazima arudi nyumbani.
Ndio.
Ibada ya Jumamosi ni ibada ya kuweka sahihi. Umejipangaje na familia yako kuhudhuria?
Yaani ni sijui nikwambiaje. Yaani naomba Mwenyezi Mungu lazima nifike na familia yangu. Kutoka Arusha na kutoka Siha.
Na kutoka Siha.
Ndio tujumuike wote kwa pamoja.
Na pia kongamano linakuja, unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi?
Mungu atanifungua kwa eneo lote. Biashara. Na mimi pia niwe mtu mwingine nipate na mijina.
Kabisa.
Ni kweli na nimeshaona yote kwamba yuko mbeleni mwangu.
Na katika lile ambalo mtumishi wa Mungu amekuonekania leo, labda utupe story kidogo, nini kilitokea?
Amenionekania kitu kikubwa sana.
Yote alikwambia ni kweli?
Alichoniambia ni kweli, mambo ya madini ni kweli. Na kwa mambo ya mabiashara nyingi ni kweli, hakuna kitu ambacho amenieleza kwamba ni uongo.
Ndio. Na mtoto wako ambaye umesema ameondoka nyumbani, una amani kwamba sasa atarudi?
Yaani na hakika. Kwa sababu wakati naingia kwenye milango pale, naongea na shemeji yangu kuwa na mwanao yuko nyumbani.
Ndio.
Kaniambia usiogope, nenda kakae.
Ndio.
Alichonieleza kweli ni kweli.
Ndio.
Na alichonieleza atakuja na pengine amebadilika. Na nimemuelewa. Hapo ni kweli.